Arusha AICC Conference Center katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana walio katika sayansi. Na siku hii inaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 11 mwezi wa pili, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanawake na wasichana katika uongozi wa sayansi, na ni enzi mpya za maendeleo endelevu. Tukiongelea kauli mbiu hii ya sasa hivi inalenga kupata ushiriki na kuthamini mchango wa wanawake na wasichana katika masomo ya sayansi au katika taaluma ya sayansi. Na katika sayansi tunamaanisha sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu na masuala mengine kama hayo. SUA kama chuo kikuu, kama vyuo vikuu vingine, inatambua umuhimu wa kushiriki na kuhamasisha wanawake na wasichana kushiriki katika nyanja hizi za masuala ya sayansi. Na SUA kama SUA ina mipango ambayo inafanya au inafuatilia ili kusudi kuwahamasisha wasichana na wanawake katika kushiriki katika nyanja hii ya sayansi na teknolojia na ubunifu. Baadhi ya vitu ambavyo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo inafanya ni pamoja na kuwa na uangalizi maalum kwenye eneo la huduma za kijamii. Kwa mfano, wanafunzi wa kike wanapokuja chuoni, kunakuwa na upendeleo maalum, kwa mfano kwenye kupata mabweni kwa wanafunzi wa kike na mambo kama hayo, pamoja na mambo mengine masuala ya kijinsia, ili kuwasaidia ustawi wao waweze kujiendeleza vizuri. Lakini pia SUA pia kama chuo kinathamini uongozi wa mwanamke, na kuwaweka wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi, na kinathamini michango tofauti ya wanawake katika uboreshaji wa taaluma pale chuoni.